Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwamba hata uzalishe kwa gharama gani, sukari utakayouza Zanzibar kilo isizidi shilingi 1800. Ndio maelekezo ya Serikali ya Mapinduzi, imeweka price controls. Huku kwetu sisi hatuna price controls, ndio maana bei zinaenda zinapanda na kushuka. Sasa huku bara bei ni zaidi ya hiyo. Kwa kampuni ambayo au kiwanda ambacho kinazalisha sukari Zanzibar kinaweza kikaamua sehemu ya sukari yake ikauza Zanzibar kwa bei ambayo ni maelekezo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na sehemu ya sukari yake ikaiuza bara na kubalance, kufidia ile hasara ambayo wanaipata kwa bei ambayo wanauza Zanzibar kuwa ya chini. Na hili ni jambo la kawaida kabisa ambalo ilipaswa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala wasibishanie kwenye vyombo vya habari, kwa sababu bidhaa inayozalishwa Zanzibar ina haki ya kuuzwa popote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haipaswi kuwa ni kero ya muungano. Kwa hiyo mimi nilikuwa na msihi waziri wa viwanda na biashara akae na waziri wa viwanda na biashara wa Zanzibar walisolve hili jambo, na ikishindikana, na ishawishi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ishtaki Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki kwa kukiuka protocol, itifaki ya soko la pamoja, ambayo bidhaa yoyote ambayo inazalishwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza ikasambaa kokote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki bila vikwazo vya aina yoyote. Kwa hiyo nitaka tuongeze hili kwenye current issues kwa sababu ni muhimu pia tunapozungumza tugusie na mambo ambayo yamekuwa yameibuka. Nawashukuru sana.
Na kuna swali.
Naitwa John, natokea Dambele.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.